Mtoto wa pamoja wa Diana na pia Bahati Kenya ajulikana kama Majesty, kila siku anazidi kukua na tunaona utofauti katika huyu mtoto, na kila siku anazidi kuwa handsome sana na kupata mvuto kwa watu wengi sana. Sasa alichokifanya mamake Diana Marua ni kwamba aliweza ku post katika Instagram ya kwake. Kama tunavyojua, Diana ni mtu ambaye anahakikisha kwamba familia yake inaonekana kwenye mitandao. Kwa hiyo alichokifanya leo, alifanya surprise kubwa kisha kwamba amepost picha ya mwanae ambaye ni Majesty na muonekano mwingine tofauti kama unavyoona pale kwenye picha. Nywele ni kali, imefanywa, imetisha sana, kuna jeans ya black pale. Yaani kijana ametupia mitupio mikali sana, na watu wengi wameweza kuja kwenye comment section na kuweza kumkemea kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwa maisha inabidi ugundue kwamba kuna watu watakukubali kwa kile unachokifanya na kuna wengine lazima utahakikisha kwamba wanakukomesha kwa kile ambacho unakifanya. Sasa mimi nataka nikusomee alichokiandika Diana after kupost mtoto wake. Alisema kwamba the man of the house at Majesty Bahati, na kuachia emoji za love sana, yani kuonekana kwamba anamkubali sana mtoto wake, ana love sana na mwanae ambaye ni Majesty. Sasa watu wengi waliweza kuja kwenye comment section na kuweza kuachia viemoji vingi sana vya love, vingine vya fire, yani kuonekana kwamba watu wengi wanamkubali sana Diana kwa kile ambacho kifanya na anakubali mtoto wao ambaye ni Majesty. Alright, sasa nataka nikusomee ambayo comment ambayo ya mtu ambaye aliweza kukwazwa na kile ambacho amekifanya Diana. Unajua kwa maisha lazima kutokee vitu kama hivyo. Sasa unaambiwa kila siku unapofanya kitu kuwa tayari kwa negative side of it. Kwa hiyo mimi nataka nikusomee moja ya shabiki wa Diana alichokiandika kwenye comment section. Alisema kwamba anaitwa Wolp, don't give the child a life hajachagua just because of show off, digital mothers have a problem. Yaani anajaribu kueleza kwamba usimpe maisha mtoto ambaye hajazoea. Kwa hiyo inabidi yeye mtoto akaweza kukua na kuweza kujiingiza maisha ambayo yeye anayataka. Kwa hiyo kama mzazi hufai kufanya vitu kama hivi. Yaani hiyo ni shabiki ambaye anajaribu kumweleza Diana asifanye hivyo tena. Kila anapofanya hakikisha kwamba anafanya kitu ambacho ni positive sana, si aina kama hii. Sasa watu wengi ambao wamekuja ni emoji za love sana, support, ishara kwamba Diana amefanya kitu kiajabu sana. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kunicheki, hakikisha kwamba una subscribe na like na una share, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa hii ndio ambayo habari niko nayo kwa sasa. Wazidi kunifuatilia, tukio lolote kitokea IC na kuambia unakuwa kwanza kulicheki. Right.